Kocha bana. Kocha ambaye anasema tetesi hazikumjua kabisa hata Mkeyenge na Juma hapo, yani imekuja kuwa kama surprise. Au mlikuwa mnajua ila mkaka Hakuna ambaye alikuwa anajua.
Hakuna.
Sasa kisanga kipo kwenye namna ya kutamka jina lake. Ehe. Mimi nadhani tu nitumie jina la kocha wa Yanga.
Mimi ngoja nikwambie kitu. Unajua sisi tunajipa shida, lakini huwa mimi nasemaga hapa hata umeona kwa nini nasemaga sisemi Mexico, Mexico, sijui umeelewa? Ama sisemi Puma, Puma, ama sisemi Cape Verde, Cabo Verde. Kila nchi ina aina ya utamkaji wake wa maneno.
Sasa kutokana na majina ambayo waga unatamka wewe na jina la kocha Yanga tunataka ulitamke kwa vile ambavyo jamii yake huwa inaitamka.
Tinti Manqoba.
Tinti?
Tinti Manqoba.
Tuishi nayo hiyo. Baada ya utambulisho wa kocha huyo mpya wa klabu ya Young Africans ambaye anakwenda kuirithi mikoba ya Pep Moalin ambaye aliwapa ubingwa wa klabu ya Young Africans.
Pep Moalin au Pedro Goncalves?
Moalin.
Moalin.
Hapana.
Yes, ndo kocha mkuu wa Young Africans.
Moalin alikuwa ni msaidizi wa Pedro. Sio, unaelewa? Baada ya Pedro kuondoka, huyu mwalimu ndo kamalizia ligi.
Si ndio alikuwa anakaimu hiyo nafasi?
Hapo tunahitaji head kocha.
Hapana, Juma.
Kwa sababu wewe nikwambia kitu kimoja. Wasaidizi wa Young Africans baada ya kuondoka Pedro Gonçalves, ndio kabakia Mabedi na amebakia pia, alibakia Matthew ambaye jana juzi nimeona ameaga, si ndio? Head coach alikuwa ni Moalin.
Kwa tukubaliane kitu hapa.
Na hata kwenye utambulisho
Yanga ilikuwa na makocha wawili wakuu.
Kwa maana nani na nani?
Moalin na yule Pedro. Kwa sababu katika benchi la Pedro Moalin ndio alikuwepo.
Si kwa sababu baada ya yule kuondoka ndio huyu akarithi mikoba yake.
Ni kama vile tunavyoisoma historia ya
Alikuwa anakaimu ile nafasi ya ukocha.
Nani?
Tinti Manqoba.
Zungumza kaka, kwenu wewe Tabora kaka, utadondosha meno hapa.
Ni kama vile ni kama vile tunavyomzungumza Manqoba, si ndio?
Mi nadhani nipitie kile ambacho,
Manqoba tunamzungumza kwenye rekodi ambayo baada ya Peterson kuweza kuondoka Mamelodi, yeye ndo akapandishwa akawa kocha mkuu, lakini before hapo alikuwa ni kocha msaidizi. Kwa hata kwa upande wa Moalin naye pia alikuwa ni kocha msaidizi, lakini baada ya Pedro kuondoka yeye ndo akabaki kuwa kocha mkuu wa Young Africans.
Sawa.
Na hata pia kuna ile clip ambayo Young Africans walipost baada ya kushinda ubingwa. Hersi wakati yuko mazoezini aliwaambia wachezaji, jamani, tumeshachukua mara 4, lakini jambo la msingi na la muhimu ni kwenda kumtengenezea pia mwalimu nani rekodi nzuri. Akasema last season alichukua ubingwa akiwa na Young Africans akiwa kama kocha msaidizi. Leo hii tukifanikiwa kuweza kumfunga JKT, Mwalimu ataenda kuchukua ubingwa akiwa kama kocha mkuu wa Young Africans.
Basi mimi sikuwa nikijua.
Na hata engineer pia alisema ni ubingwa wake mara ya kwanza kama kocha mkuu.
Kama kocha mkuu.
Sawa, kwa mara baada ya kutambulishwa sasa Tinti Manqoba kocha wa klabu ya Young Africans alikuwa na haya ya kuyazungumza. Alisema, nina furaha kubwa sana ya kufundisha klabu inayoshiriki ligi ya mabingwa Afrika ambayo ni Yanga. Ni klabu nzuri yenye weledi wa hali ya juu, hivyo tutaenda kusajili wachezaji wazuri na kuona tutafika wapi pamoja kwenye michuano mikubwa ya kimataifa. Mwisho wa kunukuu kile ambacho kocha huyo amekizungumza. Kwa hiki ambacho amekizungumza kuhusiana na ushiriki wa michuano ya kimataifa lakini pia usajili, Mkeyenge, unadhani atapewa nafasi hiyo kubwa ya kusajili ndani ya klabu ya Young Africans kwa huu muda pia ambao umesalia wa dirisha kuwa wazi?
Na ili uweze kulaumiwa vizuri lazima upewe nafasi, kwa sababu hatuwezi kukulaumu vile inavyotakiwa ikiwa usajili kafanya Juma, aliyepropose timu iende kempu eneo fulani amepropose Latifa, alafu mwalimu nakuja kuhojiwa ama kulalamikiwa katika lipi?
Imekuwaje?
Yes. Kwa mimi nafikiri, na tukisema ukweli, zamani makocha hawa walikuwa wanakuja kama geresha hivi, unajua vitu vingi walikuwa wanafanya viongozi, kwa maana kupanga lineup, hata wachezaji. Lakini dunia leo, tunaishi katika dunia ambayo iko wazi kidogo. Makocha ni sehemu ya vitu vingi tu kwenye club, kwa sababu leo hii Simba kama sio Beka hayuko alikuwa anamjua ni Setiaura, kama sio Beka hakuna alikuwa anamjua Ismail Ture.
Kama sio Beka hakuna alikuwa anamjua Ali Basege. Zamani mwalimu unakuja tu mzee wangu, watu unawakuta hapo, alafu sisi tunakudai result. Mimi nilichopenda mwalimu ametambulishwa kabla ya timu kwenda pre-season, najua. Kwa hiyo atapitia ripoti ya mwalimu nani. Sasa ngoja niulize kitu Juma. Tumekubaliana Moalin ndo head coach.
Head coach.
Ina maana sasa ujio wa huyu Tinti Manqoba, Moalin anabaki au anaendelea anaondoka?
Hapo sasa tusubiri tuone wataamua nini.
Na nataka ni
Na umeona anavyokanganya hapo.
Na uzuri pia na uzuri pia Moalin si alikuwepo pia ndani ya Young Africans kwa nafasi nyingine wa mashindano, ukurugenzi wa mashindano.
Yes, kama mkurugenzi.
Kwa hiyo labda anaweza akarudi huko.
Sawa tu. Wacha tuone mbele ya safari. Kwa hiyo mimi nafikiri mwalimu amekuja kipindi kizuri, na ili tuweze kumlaumu lazima tumpe nafasi ya kusajili watu wanaowataka, nafasi ya kupokea kile ambacho anakisema, kwa sababu mwalimu anakusema bwana, mimi nataka pre-season tuneni nchi fulani kwa ligi hii, labda na ana advantage alokuwa nayo tayari katika timu. Wapo watu ambao of course hakuna South Africa, lakini naweza kazungumza na Folz kama aliwahi kupita hapa na akampa ABC. Yuko Patrick Mabedi ambaye Zimbabwe na South Africa ni karibu, kwa sababu hata wako baadhi ya wachezaji waliozaliwa Zimbabwe na kulia Zimbabwe, lakini baadaye wakaenda kuwa wachezaji wa timu ya taifa Bafana Bafana.
Sidramovic, Pitson, the same pia.
Sidramovic, Pitso, yes, Pitso Mosimane, huyo ndo anaweza akampitisha, na naamini mimi kama kuna watu watakuwa wamefanya kazi kubwa sana nyuma ya pazia, Tinti Manqoba kwenda kujiunga na Yanga, I believe Pitso Mosimane, kwa sababu Pitso ana mahusiano mazuri na Yanga na mara kadhaa tumekuwa tukiona anakuja hapa anafanya shughuli za anakutana na vijana wa Yanga kama kuendesha sijui Yanga Soccer School. Kwa mimi nafikiri ni miongoni mwa watu, mimi siamini kama engineer atakuwa amelikamilisha hili dili pasipo kuwasiliana na mtu kama Pitso ambaye ndo kama godfather wa soka la Afrika Kusini kwa sasa hivi. Kwa mimi nafikiri katika swali uliloniuliza Latifa, ili mwalimu aweze kubeba kila kitu, aidha lawama ama pongezi, kwanza anapaswa kupewa nafasi. Lakini nikirejea kusema tena kwamba amekuja kipindi kizuri, hii ni no excuse. Pre-season utasema wewe timu iende wapi ama timu ibakia Avic Town, kwa sababu tumeona, sikumbuki mara mwisho lini Yanga ilitoka pre-season, sikumbuki kama wanatoka Yes, pre-season yao nyingi wanafanyia pale Avic Town, wanapiga piga pale, wakija huku wanakuja kuwapiga watu naenda kuwa mabingwa.
Muda mrefu sana. Hii misimu ya ubingwa hii yote wanabaki Avic. Juma, kwa hii nukuu fupi ya kocha hapa ameizungumzia zaidi kwenye michuano ya kimataifa, yani CAF kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, ligi ya mabingwa na mambo mengine kama hayo.
Naam.
Ni kwamba tuitarajie Yanga ambayo itakuwa bora zaidi kwenye michuano ya kimataifa kwa namna ambavyo amezungumza.
Young Africans kwenye ubingwa wa ligi, si ndio? Umeona timu aliachiwa nani? Moalin kama head coach, ambaye Moalin alishawahi kupita pia na ndani ya kikosi cha Azam FC kwa mara ya kwanza ndo wanamtambulisha kwenye upande wa soka la Tanzania. Tuliona kazi kubwa ambayo alifanya kuwapandisha baadhi ya vijana ndani ya kikosi hicho, na moja kati ya nembo ambayo wachezaji wengi walikuwa wanatumainiwa kufanya vizuri zaidi siku za hapo usoni alikuwa ni Tepsi Evans, si ndio? Lakini baada ya hapo kuna namna waliona project ya Azam pengine kuna namna ilistaki baada ya kuwa chini ya nani, ya kocha Moalin, akaja akaondoka. Tukaja tukamuona tena akiwa ndani ya kikosi cha KMC, si ndio? Pia nako hakufanya vizuri kiasi hicho. No, of course haikuwa katika standard hiyo, si ndio? Wakati Young Africans wanamchukua Moalin, alikuwa yuko kwenye ajira ndani ya kikosi cha KMC. Amefanya vizuri season iliyopita akiwa na kocha Miloud Hamdi, kwa maana ya kwamba alifanikiwa kuweza kuchukua ubingwa. Baada ya hapo akaja wakaachana naye baada ya kutangaza benchi jipya tena la ufundi, kwa sababu kocha Romain Folz naye pia alikuja na wasaidizi wake, lakini alimkuta pia na kocha mwingine kwa maana ya Mabedi pale ndani ya kikosi cha Young Africans. Nilichokuwa nakiona Young Africans baada tena kumrejesha tena Moalin ndani ya benchi la ufundi, tafsiri yake ni nini? Yanga inawezekana kwenye miaka hivi karibuni miwili ama mitatu wanataka kuwa na kocha ambaye pengine ikitokea siku tena wamemtimua mwalimu, Basi hawato struggle sana katika namna ya kwenda kumtambulisha mwalimu mpya. Naamini kwa hii misimu miwili ambayo Mwalin amekaa na Young Africans kuna namna anaandaliwa, kwa sababu hata ukiangalia Young Africans kwenye michezo mitano ya mwisho kuna identity ambayo tulikuwa tunaiona baada ya kocha Pedro Gonçalves kuweza kuondolewa, tulikuwa tunaanza kuiona Young Africans ambayo kidogo ilikuwa inafanyaje, inacheza. Sasa nikaa na assume ni kwamba kama huyu kocha akipatiwa usajili akienda pre-season na timu, kuna kitu anaweza akakiadi ndani ya upande wa kikosi cha Young Africans, lakini kwa sasa hivi anatakiwa act awe chini ya kivuli cha mtu kuhakikisha kwamba anaendelea zaidi kuwa bora.
Na Juma, samahani ukatishe, na miongoni mwa kazi ngumu kabisa
Yes.
hiyo hicho unachokisema. Unajua kama Yanga wanamwandaa Moalin, mimi nafikiri walipaswa kumwandaa nje ya Yanga.
Sio pale ndo anapata uzoefu zaidi.
Ngoja nikwambie kitu. Unajua kwa nini inakuwa inaleta changamoto? Mwalimu muone hizo mechi tano ameenda nazo yeye na amepeleka identity yake imeenda imekliki. Matokeo watu wanapata. Umeelewa? Anakuja mwalimu mwingine, labda hatujui philosophy ya huyu Tinti Manqoba ni nini, kwa sababu kama mwalimu mpya anakuja, yeye anacheza mabeki watatu, watu watano kati, watu wawili mbele. Mwalimu yeye watu wa back four, anacheza na back four. Hiyo ni shida. Mimi nakumbuka iliwahi kutokea ndani ya Simba, kocha mkuu Pierre Lechantre, kocha msaidizi Masudi Juma Irambona, kama tunakumbuka. Timu alianza nayo Masudi Juma Irambona. Masudi Juma kaenda kapiga piga, timu imenyooka na inacheza vizuri na inapata matokeo. Akaja Lechantre.
Kaitoa ngozi nyeusi.
No, afakuja Lechantre,
Asi ndo akamtoa kwenye head coach, akabaki kwa msaidizi.
Masudi Juma akabaki kwa msaidizi. Unajua nini kichwa kinatokea? Lechantre head coach anatoa maelekezo kifanyike hivi. Mzee wangu Masudi Juma enda na maelekezo yake kaka. Sio, unaelewa?
Kwani kipindi cha Kwani kipindi cha sio mbali tu.
Inatokea mkanganyiko.
Didier Gomes da Rosa Kwenye benchi alikuwepo nani?
Unaelewa? Yule
kocha anapiga simu lakini hazipokelewi.
Tena alikuwa msaidizi yule nani bwana, alikuwa kupita DKMC na Namungo. Thierry Itimana.
Itimana.
Itimana Thierry.
Yes.
Sio, umeelewa? Ndio maana nasema kama Yanga wanamwandaa Mwali ni kuwa mwalimu mkuu, wanapaswa kumwandaa akiwa nje ya Yanga.
Sawa, basi
kwa sababu tayari yeye ameshaonyesha.
Identities ziko sawa.
Tusubiri na kuona kile ambacho kitaenda kufanywa.
Ndio hatujui.
Cha kumalizia kidogo.
Kidogo sana.
Umemzungumzia kocha kwamba njia yake ni kwenye kimataifa, si ndio? Msingi wa Young Africans ni Nabi na amewapeleka mpia kwenye fainali ya kombe la shirikisho. Amekuja Gamondi, ame maintain kile ambacho Nabi alichokuwa nacho, lakini amewapeleka kwa mara ya kwanza kwenye hatua ya makundi, lakini mpaka wamefika hatua ya robo fainali kwenye CAF Champions League. Manqoba kushinda tu ubingwa NBC kwake haitakuwa tija. Watu watahitaji zaidi kumuona kwenye upande wa michuano
Na sio story
ya kimataifa.
kimataifa. Yes.
Yanga.
Sawa.